العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika mukaddima alioanza, wanawachuoni wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shajaata Musa, mtume wetu ni mtume ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa, basi Mtume Muhammad alipewa. Nabii Allahi Musa alikuwa na uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10, akibeba mtu mmoja peke yake. Na katika historia yake, kwa nguvu alizokuwa nazo, siku moja ashawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, akampiga mtu ngumi moja akammaliza. Ina maana kiguzo kimoja cha ngumi cha Mtume Musa ni sawa na ngumi za watu 10. Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Khandaq, sahaba walikuwa wanashindwa kulivunja jiwe. Mtume akasema ana nazilun, mimi ndo wake. Akapiga kidogo, jiwe likatoa macheche likapasuka vipande. Asema tushaifungua Kisra sasa, tushaifungua na Sham. Nabiyan atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Harun, hata ule upole, mapenzi na huruma ya Nabii Allahi Harun mtume kapewa. Nabii Harun alikuwa mpole sana na alikuwa na mwenye huruma na mapenzi na watu wake. Mpaka siku moja Nabii Allahi Musa alikuja akamkunja ndevu zake au akamtia kabali akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, hawa Bani Israili wanafanya vitu kama hivi mpaka wanaabudia ndama, huji kunieleza kuniambia kwamba huruma zako zimevuka mpaka Harun. Akasema, Musa, uliniambia nikusubiri hapa. Alikuwa akikamata amri, ningekuja mambo yangekuwa mabaya zaidi, kwa hiyo nilikuwa nakusubiri uje tupate kuamua. Huruma hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Wa azmata Suleiman, hata ile adhama, utisho na utajiri wa Nabii Allahi Suleiman alipewa. Lakini adhama ya bwana mtume si pesa. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban, unaonaje milima tukaifanya dhahabu upate kutumia Muhammad? Hajakubali, na angekubali angemshinda Nabii Allahi Suleiman, kwa sababu Nabii Suleimani hakuwa na milima ya dhahabu, ila nyuma ya nyumba yake kulikuwa kuna mlima mmoja wa dhahabu. Lakini akasema Mtume, uridu an akuna nabiyan ajuu yawman fa adhkuru Allah wa ashba'u yawman fa ashkuru Allah, mimi nitaka niwe nabii ambaye leo nile, nipate kumshukuru Mola wangu, lakini kesho nibakie na njaa nipate kumkumbuka Mola wangu. Wa iqdama Daud, hata ushujaa wa Nabii Allahi Daudi alipewa katika vita. Mtume kana yatakaddamu aljeish, alikuwa anakuwa analitangulia jeshi, hakuwa muoga bwana Mtume. Sayyidina Ali anamsifu anasema, fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su irtaqaina bi rasulillah. Ilikuwa watu wakielekeana ile wajhan biwajhi, ile face to face katika vita, basi sote sisi sahaba tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, hatujawahipo kumuona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Ndugu zangu Waislamu, hii ni taarifu, ni uarifisho wa Mtume juu ya wanazuoni. Ama hutuba yetu ya leo itazungumzia hadithi moja, ni hadithi maarufu sana, lakini tutataamal nayo. Ni hadithun mu'jazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni hadithi ndogo ile paseji yake ukiisoma, lakini ukiitizama faida zake ni kubwa kabisa. Natambua miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa miujiza yake zaidi ya 1000, basi katika miujiza yake maneno yake yanakuwa mafupi, lakini maana yake ni pana sana. Hii ni miujiza ya mtume wako. Laqad jaa arabiyyu ila rasulillah, alikuja mwarabu bedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kilichompeleka ni nini? Alisikia kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad. Huyu bwana wa ajabu sana, yale maneno yake ni makubwa, si ya kufikirika. Akafunga safari kuja kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyokuja ndani ya nyumba ya Mtume kumtizama ile shakhsia, alijua labda atamkuta Mtume labda anajaa nyumba nzima peke yake. Kamwona wa kawaida tu, sayyidil mutawadhi'in. Akamtizama, akaomba ugeni pale, akalala. Kesho akawa anaondoka, akaambia ya Rasulullah, fa ausini ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, naomba nasaha zako, nipe kilma. Mtume akaambia la taghdab. Maneno matatu tu manne, usika la taghdab, mimi nakuhusia usiwe na hasira. Na mara nyingine Mtume akimpa mtu fatwa kutokana na vile alivyo, kwa sababu yaalamu ma fi nafsi, Mtume wa Allah anajua yale yalokuwemo ndani ya nafsi yako, na ile limethibiti pahala kwingi kabisa. Katika Fathu Makka, katika watu waliochelewa sana kusilimu, Abu Sufyan alisilimu tu kwa ile heshima ambayo Mtume alimpa. Baadaye akawa Mtume anasali mbele yake, Abu Sufyani anamtizama Mtume kwa jicho la usongo, kwamba hivi huyu katika vita vyote kuanzia Uhudi, Badri, Mustaliqi, Bani Quraidha, hivyo hivi tumeshindwa kumuua mpaka leo amekuwa kiongozi wetu. Hivi alivyosujudu hivi, natamani ningepata majeshi ya Kisra nikaitoa roho yake hapa katika msala wake. Falamma nsarafu, Mtume alivyomaliza sala yake, Abu Sufyani yuko mutawasir al-ahzan, anawaza mafikra mabovu juu ya Mtume. Mtume akaja akamgusa bega lake akamwambia, idhan yakhuzika Allah, ikiwa Abu Sufyani unawaza hivi na unaona kuingia katika Uislamu ni kudhalilika kunitii mimi, idhan yakhuzika Allah, usiwaze hivyo. Ukiwaza hivyo Mungu atakufedhehesha, atakudhalilisha zaidi ya hivyo unavyoona. Akatanaba akasema, ah, kumbe tunawaza wote. Mtume gani huyo anashare mpaka katika fikra zetu sisi binadamu? Ndo wale wenye kusema fahuwa bashar la kalbashar.
Mtume ni mtu kama mimi na wewe, lakini bado kwa daraja yake aliyopewa na Allah si kama mimi na wewe. Na ukimkompea mtume ni kama wewe, unakosea sana. Ausini ya Rasulullah, nipe nasaha. Akaambia usika la taghdab, usikasirike. Yule bwana akasema, nimeambiwa na maneno hasa haya maneno sijui hata maana yake nini. Leo atakuwa na mambo mengi, hata siondoki. Kesho akaja tena asema, ya Rasulullah ausini, na kuomba unipe nasaha. Mtume akaambia la taghdab, yale yale ya jana. Akasema huyu bado. Akatafuta fursa nyingine, faraddada miraran, akarudia mara nyingi sana, ausini ya Rasulullah, nataka nasaha zako. Mtume ambia usika la taghdab, maneno yangu ndio hayo hayo, usiwe na hasira basi. Ile bwana akasema wasia wenyewe utakuwa ndio huu, lakini hata sijui maana yake nini, wacha niende zangu. Akaondoka zake. Lakini yule alikuwa ni shujaa katika kaumu yake, na wenzetu wa Arabu biadna sabab yuharibu ba'dhum ba'dha liauha asbab, sababu ndogo tu walikuwa wakitoa na roho wa Arabu. Halati al-arabi kabla al-Islam. Siku hiyo ukoo wake ukachokozwa, wakamwambia watu fulani wametuudhi, twende tukauane nao. Akaambia tangulieni na mimi nakuja, wala siko mbali. Wale watu wakaenda wakaanza kupigana. Huyu naye akapandwa na hasira, akachukua silaha zake. Alipofika mlangoni akakumbuka maneno matukufu ya Mtume Muhammad, la taghdab, usiwe na hasira, anger is rules, hasira hasara. Akasema ehe, hembu leo nizuie hasira zangu nione nini kitatokea. Akafunga milango yake, akaingia ndani, akalala na mke wake na watoto wake. Wale wakaenda kupigana, wakashindwa, wakauawa, wakapoteza viungo, wakaacha mayatima na wajane. Wakaulizana, mbona leo tumepigwa kiasi nini, hajaja tena, hebu tumfuateni. Walipomfuata nyumbani kwake, wakaambia mbona hujaja, angalia hasara iliyopatikana. Akamwambia nilitoka kwa nia thabiti, kufika mlangoni nikakutana na maneno ya Mtume Muhammad, alinihusia ambia la taghdab, usiwe na jazba, hasira weka pembeni, fikiri kabla ya kutenda. Nikasema ngoja nisikilize wasia wake, ile nyaadhi yake ilinifaa sana. Nyie mmeweka hasira mbele, mmepoteza viungo vyenu, mtu kamkosa mzazi wake, kakosa watoto wake. Nimezuia hasira kwa maneno yake ya ajabu, nimesalimika kila kitu, sina nilichokipoteza. Mfano huu nimekupa tu kwamba maneno ya Mtume si ya kawaida na usiyachukulie hivyo. Maneno ya leo tutakayoyasoma katika hadithun mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Hadithi maarufu nimesema. Hadithi yenyewe inasema hivi: kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba. Hizi sighatul umumi hii ni kullu kulliya, umma mzima wote nitaingia nao peponi, ila yule ambaye atakayekataa mwenyewe kuingia peponi. Hakuna sehemu yenye neema Waislamu kama peponi. Sote sisi tumekuja kusali salatul juma, kuanzia khatibu na mustamiina alkiram, wote tunaitaka pepo. Pepo hakuna tunachokitaka chengine. Sasa Mtume anatupromise wote tutakwenda peponi, ila atakayekataa. Sahaba wakauliza, waman ya aba ya Rasulallah, pepo tunajua habari zake, unadhani nani atakayekataa? Angalia maneno yake, akasema faman ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, au kama kala alayhi salatu wassalam, atakayenitii mimi atakwenda peponi, wa man asani, atakayeniasi mimi. Angalia lugha ya Mtume wa Islamu, mukabala wa maneno haya katika ibara ilikuwa Mtume aseme wa man asani dakhala an-nara, atakayeniasi mimi atakwenda motoni. Lakini kwa sababu Mtume hapendi kuwatia tia watu motoni, Akasema waman asani faqad aba, atakayeniasi mimi mwenye atakuwa amekataa kwenda peponi. Hakusema atakwenda motoni. Hataki kuwatiatia watu katika dhiki ya moto, anapenda kuzungumza mazuri kuliko maovu. Ndio maana asema bashiru wala tunafiru, yasiru wala tuasiru, wavuteni watu msiwafukuze watu, kuweni karibu na watu. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakayenitii mimi milango ya pepo ipo wazi kwa ajili yake, na atakayeniasi mimi milango ya moto iko wazi kwa ajili yake. Hii ndio hadithi ya leo. Swali linakuja, taatullahi wa taatu rasul hal kaasam min alma. Huko kumtii Mungu na mtume. Sasa wewe ufikiri ni kitu rahisi? Ufikiri ni kama glasi ya maji ukachukua ukanywa? Taa ya Mungu na mtume wallahi si kitu rahisi, na taa ya Mungu na mtume inamkosti mtu mambo mengi. Nitakupigia mifano mitatu tu au mifano minne juu ya taa ya Mungu na mtume katika wema waliopita, salafna salih, wema waliopita. Na baada ya mifano hiyo itakuwa hutuba yetu imekwisha. Mfano wa mwanzo kabisa wa taa ya Mungu na mtume sallallahu alaihi wasallam, Makuraishi wamekaa katika barnamanu Quraish, Darun Nadwa, bijalisati Abi Jahali alaihi laana. Siku hizo wamekaa katika bunge la Makuraishi, Makuraishi wenyewe wakitakadimisha rai zao mbele ya kiongozi wao Abu Jahal, wakiulizana, huyu Muhammad kisha kwa kero hapa Maka, tumfanye nini Muhammad? Hebu leteni rai zenu. Mmoja akasema, mimi rai yangu tumtoeni Muhammad katika nchi ya Maka, tumfute na uraia, afukuzwe ndani ya hii nchi. Mwenye kusema asema hiyo si rai nzuri. Wulida fi Makka, ye mwenyewe kazaliwa hapa, ni raia wa hapa, unawezaje kumtoa mtu katika nchi yake? Kwa hiyo ukimfukuza atarudi tu. Mwingine akasema sawa, basi tumfungieni katika chumba, na katika chumba hiki tumpe dharura zake, chakula, maji, mpaka umauti utakapomkuta. Akasema la, kabila lake litatujia juu. Hata Ibilisi katika kikao hichi alikuwepo, alikuja katika sura ya mzee mwenye koti lake na akidai yeye ni mtu kutoka Uhabesh, na rai yake ilikuwa hii. Rai ya Ibilisi akasema, rai nzuri, tumuweni Muhammad, tumuweni Muhammad, kisha tukishamuua Muhammad mambo yatakuwa yamekwisha kabisa. Abu Jahali kana ra'yuhu masmu, akisema kitu anasikilizwa, na alikuwa na ile tawila almada, anaona mbali. Akawaonya watu asema, wa idha taqul li Muhammadin taquluna sirran, na kuonyeni mkizungumza katika ishu ya kumuua Muhammad, ongeeni polepole, ongeeni kwa siri, kwa sababu mkizungumza kwa nguvu Mola wake Muhammad atasikia. Kisha akishasikia sasa hivi atamtonya habari hizi. Kwa hiyo ongeeni karibu kidogo kidogo, Mwenyezi Mungu asije akasikia. Wasirru kaulakum au jaharu bihi innahu alimun bidhati sudur, fanyeni siri maneno yenu au yadhihirisheni, Allah anajua yaliokuwemo ndani ya vifua. Ala yaalamu, au haelewi huyo mzee Abu Jahal, man khalaqa, nani kaumba, wa huwa al-latiful khabir, naye ni mpole lakini ana habari ya vikao kama hivi. Ukaja wahi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaelezwa kwamba leo nyumba yake itakuwa tahta hisar, itazungukwa nyumba ya Mtume Muhammad. Baada ya kuelezwa na kuonywa asilale pale, muda mchache akawa anaingia Saina Ali, na huyu Saina Ali alikuwa rabiba Rasul, mkwewe Mtume Muhammad. Mtume akamwambia, unajua yalojiri leo Ali? Ambia sijui, naomba unisikilize. Ambia sam'an wa ta'an ya Rasulullah. Ambia inna lailatin lailatil hujum, usiku wangu wa leo hapa ni wa kushambuliwa tu mimi. Sasa mimi nasema num au nam ala firashi hadha, Kuna watu watakuja kuizunguka nyumba ya Muhammad. Leo nyumba ya Muhammad itakuwa tahta hisar, chini ya ulinzi mkali. Hao wanaokuja hawataki kijiko, hawataki chochote, wanaitaka roho ya Muhammad. Ewe Ali mdogo wangu, ewe Ali mkwe wangu, nataka unireplace wewe ulale hapa. Wale watu wakija wakukute wewe badala ya mimi, lakini hawatokuwa. Na huyu Sayyidina Ali anaambiwa maneno haya siku hizo anakuja kusilimu kwa Mtume. Mtume alimzuia, alimwambia shawir abaka kabla an tuslimu. Hizo zote ni hekima za Mtume. Najua mimi ni kaka yako, najua babako wewe ndio babangu mimi, ammi yangu, lakini hebu nenda kwanza kamshauri babako kabla hujaanza kusilimu Ali. Sayyidina Ali akaenda, kesho alivyorudi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan rasulullah. Ewe mtume wa Allah, mimi nashuhudia mimi ni Muislamu. Mtume akamwambia hal shawarta abaka, ushamshauri tayari babako? Ambia hapana, sikumshauri. Kwa nini hukumshauri? Ambia lamma khalaqtani Allahu lam yastash'ar abi, kipindi Mwenyezi Mungu ananiumba mimi hakuweka mashwara yoyote na babangu. Leo imekuja dini ya Mungu, hauna haja ya ushauri, mimi nishakuwa Muislamu. Leo anapewa jambo zito kama hili. Wewe uwe na mkweo, kisha akwambie leo kuna panyarodi wanakuja kufanya vurugu hapa nyumbani, ili wasiharibu vitu, kwa kunipenda mimi mkweo, naomba mimi niondoke, wewe ubakie. Angalia maneno yatakayotoka hapa. Wewe mkwe, mkwe gani we? Umenipa binti yako, unaona ihsani kubwa, utaka mimi niuliwe? Sio kuuliwa, hata kupita sehemu hiyo tusingepita. Nilipata historia, ukienda chini Ilala hivi kuna mji unaitwa Shauri Moyo. Anasema chanzo cha kuitwa Shauri Moyo, ilikuwa zamani mtu akitoka akienda Kariakoo, basi pale ilikuwa watu wanauawa, ilikuwa ni pori. Enzi hizo Dar es Salaam inaitwa Mzizima. Sasa ikawa kila anayepita kwenda Shauri Moyo anaambiwa kwanza, ukipita pale shauri moyo wako. Sasa watu wanaogopa kuuawa. Sayyidina Ali akamwambia Mtume, sam'an wa ta'an ya Rasulullah, nimekusikia, nimekutii, na mimi nitalala hapa. Na kweli alilala na alipigwa Sayyidina Ali. Hii ni taa ya Mungu pamoja na taa ya Mtume Muhammad. Taa ya Mungu ina zawadi kubwa Waislamu. Kabla sijakupa mfano wa pili, yuko sahaba mmoja anaitwa Thaubani radhiallahu ta'ala anhu. Siku hiyo Mtume anapita katika vichochoro vya nchi ya Makka, akakutana na huyu sahaba wake amekaa pembeni peke yake khalian, akawa analia sana. Mtume akamuuliza, ma yubikika ya fata, we kijana unalia nini umekaa hapa peke yako? Akamwambia, ya Rasulullah, wallahi nimewaza mambo mpaka sipati jawabu, bora nitoe machozi, pengine yatapungua jekejeke katika moyo, na fikra ndo zilivyo. Akamwambia, nieleze unalia nini? Ambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, anta habbu ilayya min nafsi, ya Rasulullah, anta habbu ilayya min mali, anta habbu ilayya min ahli wa min kulli shay. Wewe mtume wa Mungu, nakupenda sana kuliko ninavyojipenda mimi mwenyewe. Wewe nakupenda kuliko mali yangu, wewe nakupenda kuliko familia yangu, kuliko kila kitu katika mgongo wa ardhi. Yani kwako nimekufa nimeoza, ya Rasulullah. Mtume akamwambia, kumbe ndio maana umejitenga peke yako vichochoroni unalia. Ambia, la, nisikilize ya Rasulullah, fa idha dhakartu mauti wa mautaka, nikifikiria kifo changu kitakavyokuwa, nafikiria na kifo chako ya Rasulullah. Mimi na wewe ni watu tofauti, mimi ni sahaba tu, lakini wewe annabiy almustafa, ni mtume uliochaguliwa. Satanala alaliya fil janna, yani ala aljinan fil firdaus. Kama tutaingia peponi, wewe utawekwa pepo ya juu sana kuliko mimi hapa duniani. Manake faidha kuntu fi baiti dhakartuka, nikiwa nyumbani naanza kukukumbuka. Wa idha dhakartu, Moyo wangu haupati utulivu, hata ati ilaika liandhura ilaika, mpaka nije nikikutizama hii shakhsia jinsi ulivyo ndo kidogo. Sasa nyumbani ninaye mke, sipati utulivu na kuwaza wewe. Haya, pepo yenyewe itakuwa ina raha gani kama nitaingia peponi bila kuingia na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mambo makubwa haya, na mara nyingi sio kila saa Mtume anajibu, mara nyingine anajibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa nazala alwahi, wakiwa wamekaa pamoja muda ule ule, akaja Sayyidina Jibril akiwa anasoma maneno haya, waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Yoyote atakayemtii Mungu na mtume atakuwa pamoja na wale ambao Allah amewaneemesha juu yao. Kina nani? Minan nabiyyin, si mtume mmoja. Sasa atakuwa na safu ya mitume wote, wasiddiqin, na masadikishaji wote, washuhada, na mashahidi wote, wasalihin, na wajawema wote, lakini atakayemtii Mungu na mtume. Yuridu Allahu an yutammina qalba abda, Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kumtuliza mja wake moyo wake Sayyidina Thauban, lakini sala ni lile lile, hal ta'atu llaha wa ta'atu rasul, je, kumtii Mungu na mtume ufikiri ni mambo mepesi? Si mambo mepesi. Wakati inashuka Suratul Rahman, Suratul Rahmani ni makia, ni zile sura fupi fupi zilizoshuka Maka, sura 86. Wakati inashuka sura hii, Mtume akatangaza, waman musta'id minkum, imeshuka Suratul Rahman, nani atakuwa tayari miongoni mwenu aondoke na hii sura akawasomee wale makafiri? Mbele yake kulikuwa kuna sanadid Quraish, kuna vile vigogo vile vya Makuraish wale wabaya, kina Utba, kina Umayya, kina Shaiba, kina Abu Jahal, kina Abu Sufiani. Hao wana mchezo, wanaua mara moja. Nani atakuwa tayari kwenda kuisoma? Kila sahaba anaogopa. Mtu mmoja anaitwa Abdullah bin Mas'ud akasema, ana mustaidi ya Rasulullah, naqadan, kesh kesh, mimi nakwenda. Na huyu Abdallah wakati anakwenda, si kwamba ana mwili mkubwa, alikuwa mtu dhaifu, bali alikuwa mtu mfupi. Kwa lugha ya leo sema alikuwa mbirikimo, alikuwa mnyonge, dhaifu. Hata alikuwa akipanda kwenye mti kumwangulia mtume msaki ili apigie msaki, wenzio walikuwa akimcheka, ile miguu yake make imekomaa, haina nyama, mtu mfupi. Mpaka mtume asema, tadhakuna min saqaini Abdullah, yani nyinyi mnacheka hii miguu ya Abdallah, kumbe wallahi athqaluhuma fil mizani min jabali Uhud yawm alqiyama, hii itakuwa mizito katika mzani wake siku ya kiyama kuliko mlima Uhud. Wale wenzetu walioenda Maka wanaojua mlima Uhud ukubwa wake. Sisi wengine ambao hatujaenda peponi tutakuja kuona. Mtu hapimwi nyama zake, anapimwa amali zake. Abdallah akasema mimi nitakwenda kusoma. Akaenda kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rahman allama al-Quran. Na makafiri taban hawapendi kusomewa Quran. Abu Jahali akaangalia pembeni, anaona mtu anasoma kwa madaha, amri ya Mtume, taa ya Mtume. Akasimama mwenyewe, alikuwa akitembea na magogi, akamtukana, ambia ya ruwaya alghanam, we maskini we mchunga mbuzi wewe na kondoo, alokupa kifua mbele na uhodari kuja kusomea maneno ya Muhammad hapa nani? Anazidi kusoma Ar-Rahman ya ma'shara al-jinni wal, anasoma. Akaja akamtia kibao si cha kawaida. Wenyewe wanasema alikuwa na mkono mkubwa, kiganja, idha dharaba aujaa, akipiga anaumiza, anaua. Akamtandika kibao kimoja. Abdallah mfupi, kibao kile kazimia Abdallah. Wakaja sahaba kumbeba, wakampeleka mpaka kwa Mtume. Mtume anambia, unaona Abdallah, sasa wakati mimi nasema nani atakuwa tayari kwenda kusoma, nikajua atatokea mtu mwenye nguvu zake, mtu mwenye jamaa zake, akipigwa hakubali.
Lakini wewe mbele mbele tu. Ambia ya Rasulullah, hebu nipeni first aid, huduma ya kwanza, nipoe niende nikasome tena ya Rasulullah. Uende tena? Ambia ndiyo, nataka niende tena. So mimi nikisoma wale makafiri wakikasirika, mimi ndo nafurahi, lakini lile ulolitaka litakuwa limekuwa kupitia mimi ya Rasulullah. Taa ya Mungu na Mtume Muhammad. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad. Waqala azza min ghailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Waman yuti'i llaha war rasul faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqina wash-shuhada'a was-salihin wa hasuna ulaika rafika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Nichukue fursa hii kwa mara ya pili kwa kuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini pia na kufuata mwendo na sunna za Mtume Muhammad qauliyan, amaliyan wa tikrariya. Tumfuate Mtume aliyoyasema, tumfuate Mtume aliyoyatenda, tumfuate Mtume yale ambayo sahabaze wamefanya na hajakataza. Ikhwatal iman, naomba nikupe mfano wa mwisho wa taa ya Mungu na Mtume, ambao mfano huu sharti iwepo imani. Ni mfano wa kawaida, lakini leo mfano huu kama utatuka katika maisha yetu lazima roho zitatoka. Ukifungua Qur'an al-Karim utatafuta majina ya wanawake hautopata, isipokuwa utapata Saida Maryam. Maryam peke yake, kwa sababu Qur'ani haihitaji mambo kiholela holela. Lakini ukiangalia katika majina ya wanaume hasatan sahaba wa Mtume Muhammad, hautoona Abu Bakar wala Umar wala nani, japo ametajwa kwa kinaya, lakini yuko sahaba mmoja anaitwa Zaid bin Haritha. Huyu mambo yake ni makubwa, ilishawahi kutokea, na leo ametupigia mfano wa taa ya Mungu na Mtume Muhammad. Yeye ametajwa kwa jina lake kabisa ndani ya Suratu Ahzab, falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Nini kilichotokea kwa Sayyidina Zaid? Sayyidina Zaid alikuwa ni mtumwa, alikuwa anauzwa sokoni, akanunuliwa na Mtume Muhammad, na hapo hata hajawa mtume, akamnunua akaenda naye nyumbani ili amtumikie. Alipofika nyumbani akamfanyia ihsani kubwa. Hizi ni khulqu zake Mtume kabla ya utume wake. Akaishi naye kama mtoto wake mpaka siku moja akamwambia Zaid, unaonaje mimi nikawa baba yako kabisa? Tabeni, ilikuwepo ubaba wa kujijenga, ilikuwa mtu ukimlea tu anakurithi. Unaonaje unirithi na mimi nikurithi Zaid, na mke wangu Khadija awe mama yako, usiwe kama mtumwa nyumba ya Muhammad. Zaidi akasema, ufikiri ni nani atakataa kuwa na baba bora kama wewe na baba na mama bora kama Sayyida Khadijatul Kubra? Niko tayari ya Rasulullah. Mtume akamshika mkono. Hapo hajawa mtume bado, ule urasuli bado. Akaenda naye mpaka pale Maka, akapanda katika kiriri akatangaza, Zaid bin Haritha kuanzia leo ni mwanangu, anaitwa Zaid bin Muhammad, ananirithi na mimi pia ninamrithi. Akaondoka zake Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Wazazi wake Zaid, baba yake na ammi yake, wakasikia mtoto wao ameuzwa katika nyumba ya Muhammad. Wenyewe wakasema, ikiwa mtoto wetu kanunuliwa nyumba ya Muhammad, twende tukamkomboe. Kwa tabia zake yule atatupa tu. Wakaja mpaka nyumba ile, wale wazee wawili wakamwambia, ewe Muhammad, mimi naitwa mzee Haritha, ni babake kabisa Zaid bin Haritha, na huyu ni ammi yake mdogo wangu. Kwa ihsani yako tumesikia nyumba yako Muhammad kauzwa mtoto wetu humu, ni mtumwa humu.
Sasa tokea siku umemnunua, mama yake mzazi hajaacha kulia mpaka leo, mtoto wake kakamatwa tu kauzwa, analia kwa huzuni. Kwa gharama yoyote na kwa ihsani yako tuambie tukupe ngapi yake uturudishie mtoto wetu Zaid bin Haritha. Angalia tabia za Mtume. Akasema la, nitamuita Zaid, nitamuuliza ikiwa anakutambueni vizuri, mimi si la uridu minkum sadakan ghaira, mimi sitochukua chochote, mtaondoka naye mtoto wenu. Angalia tabia za Mtume. Lakini akisema atakubali kuendelea kubaki na mimi, basi mwacheni. Wale wakasema hawezi mtu kukataa kurudi kwao. Akaitwa Zaid ukumbini. Hawa unawajua? Ambia naam, huyu ya Rasulullah. Hapo hata hajawa Rasulullah, huyu babangu ndo babangu mzazi, ndo mzee Haritha, na huyu ni baba mdogo. Ambia Zaid, tumekuja kukukomboa mwenetu. Angalia Zaid akasema, wewe ni babangu na yule kule ni mamangu, lakini nimepata baba bora kuliko wewe, msinikomboe na wala mimi si mtumwa. Maanake fa'ataqahu, Mtume alimwachia huru. Nitaishi hapa hapa, huko nitakuja kutembea, wallahi hapa siondoke. Nimeona kuna mambo makubwa, si mtu wa kawaida. Yani tabia za Mtume tu zikauridhisha moyo wake, akakataa kurudi kwao. Wale wakamuona hana maana, haya tunaondoka bwana. Baadaye Mtume kapata utume, akaenda naye Taif. Ni yule aliyokuwa akizuia mawe kwa kifua chake asimpate Mtume, Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Baadaye Zaid akawa mtu mzima, kalelewa akiwa mdogo. Masahaba wengi wamelelewa na Mtume. Mtizame Sayyidina Anas ibn Malik, anasema mimi nimeanza kufanya kazi kwa Mtume tokea nikiwa mdogo, lakini hata siku moja hajai kuniambia ya Anas, amartuka kadha, if'al kadha, wa anta fa'alta kadha, wa ana amartuka kadha. Sayyidina Anas anasema nilianza kufanya kazi kwa Mtume nikiwa mdogo, akili yangu haiko. Mimi nakwambia fanya hivi, unafanya hivi. Kwa nini unafanya hivi? Bali Mtume anamuelekeza Anas akula mkono labda wa kushoto, ambia mwanangu, kul biyaminik wa kul mimma yalik wadhkur isma Allah, sema bismillah, kula kulia, kula kwa adabu. Mtume kawalea masahaba, miongoni mwa waliolelewa Zaid bin Haritha. Basi akamfuata Mtume kama babake, akamwambia, ewe Mtume wa Allah, wewe ndo babangu na mimi nishakuwa mtu mzima baleghe na hisi sasa mimi nitaka kuoa ya Rasulullah, na mke ninayemtaka ni Zainabu bintu Jahshin bintu ammatika ya Rasulullah. Nimempata binti mrembo, na huyu ni dada yako, mtoto wa shangazi zako, anaitwa Zainabu bintu hivyo, namtaka yule Zainabu bintu Jahsh. Angalia, Mtume akamwambia, unamtaka Zainab, unataka ushemeji na mimi mwanangu? Haya, nenda kwa mama yake na baba yake kamhutubie, chukua sahaba yote nendeni. Akaenda mguu mosi mguu pili, wala Mtume hajamwambia we si mtumwa we, ushaanza tamaa sasa, umekaa kwangu unataka ndugu zangu. Mtume, nenda tukuoze sasa hivi leo, nenda. Ndio ile yasiru wala tuasir, hakuwa na tabakati Mtume, nenda. Akaenda akagonga mlango, wakapeleka posa, akakutanishwa na Sayyida Zainab, akamwambia ya Zainab akhtubuki, nimekuja kukuchumbia tuishi kwa pamoja, ni kuoe we sahabia wa Mtume na mimi sahaba wa Mtume, tuoane. Lakini bibi Zainab akapatwa na udhaifu, akitizama klasi yake na klasi ya Zaid bin Haritha havifanani. Zaid ametoka kusikojulikana, keshauzwa sokoni, alikuwa ni mtumwa, ndoa yaniwe mimi. Watu wanaoana kwa klasi zao. Akaambia hapana Zaid, tafuta mtu mwingine. Ni yale maneno ya leo, anasoma bado anasoma, na hasomi serikalini hivyo, anasoma marhala za dini, lakini hupewi. Akaambia mani si hadhi yangu. Basi Zaidi akarudi akiwa mnyonge, akamwambia ya Rasulullah, mimi sina hadhi ya kumuoa Zainab. Kakataa. Mtume alikasirishwa na hili, alihuzunika. Si tabia za Waislamu hizi.
Lakini si yeye, mpaka ulimwengu wa mbinguni wote ulikasirika. Zikaja aya katika suratu Ahzab, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim waman ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubin. Haiwi kabisa kwa muumini mwanaume na muumini mwanamke eti Mungu na mtume waamue jambo alafu wao wakaleta khiari kwamba tufanye au tusifanye. Atakayemwasi Mungu na mtume atapotea upotevu wa mbali kabisa. Zilivyoshuka aya hizi, Bi Zainabu akaona itabidi niolewe kwa sababu nisipoolewa nitapotea mimi. Taa ya Mungu na mtume wakaoana. Lakini baada ya kuoana kwao, nyumbani akawa maisha si mazuri. Watu wa history wanasema ikawa kila saa Bibi Zainab haji kujifakharisha kwa ile nasaba yake, na anaona kama si bahati yake Zaidi. Kwa hiyo akija Zaidi akaambia hati tam, naomba mke wangu chakula. Ambia hapa sio mat'ama, hapa sio hoteli, unaomba tu chakula. Uridu kili firashi, tustareheke. Akimshika kidogo, oh, unanshika shika tu, ni huyo mtume wa Mungu, lakini mimi hata sikutaka kuolewa na mtu kama we, sikupendi mimi. Zaidi akaona huu ni mtihani, nyumba imeyumba, akakasirika moja kwa moja, akaenda mpaka kwa mtume, akamwambia ya Rasulullah, uridu an utalliqa Zainab. Mtume, sitaki kuvunja heshima yako wala ya kwangu, lakini nishachoka kunyanyaswa na mwanamke, mimi nataka nimwache. Utaka uache Zaid? Ambia naam. Mtume akampa subra na maneno, akamwambia hivi, amsika alaika zawjaka wattaqillah, kama ilivyokuja katika suratu Ahzab, amsika alaika zawjaka, ishi naye kwa wema, usimuache huyo mke, kakae naye kwa wema. Ndio mambo ya wanawake. Mtume kampamba pamba, akamwambia sawa ya Rasulullah, ngoja niende nikaangalie itakuwaje. Kumbe nyuma ya pazia kuna mambo makubwa. Kabla hajaja huyu bwana kulalamika, alikuja kwanza Saina Jibril. Alipokuja Jibril akamwambia, ya Rasulullah, leo kumekaliwa kikao mbinguni, yalokuwepo huku, huyu Zaid bin Haritha atamwacha mke wake Zainab, na kisha amwacha wewe itakiwa ukamuoe, na ukishamuoa mambo yatakuwa yamekwisha. Mwenyezi Mungu atakakuvunja ule ubaba kujijenga kwa njia hiyo, likai la yakuna ala almu'minina harajun fi azwaji ad'iyaihim idha qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Mtume hili lilimshughulisha. Mtu nimewatangazia watu kwamba huyu ni mwanangu, alafu leo nikaoe mtalaka wake, itakuwaje hii? Ashaddu nnasu alhaya min alkhadrai fi hidriha. Tunaelezwa Mtume alikuwa na haya kuliko mwanamke mwari. Hata hili lilimpa mtihani Mtume. Ujue twaa ya Mungu hata Mtume inamkosti, sembuse mimi na wewe. Na haya si mambo madogo Waislamu haya. Leo una shekhe wako hapa msikitini hapa kakuozesha mke vizuri, kisha baada ya hapo umemwacha yule mke, alafu akwambie kwa sababu yule ni Muislamu mwenzetu, wewe unaonaje mimi bora tu nimuoe yule mwanamke? Angalia maneno yatakayotoka na ushekhe unaishia hapo hapo. Ama we hasidi mkubwa sijai kuona, na nilikuwa namtafuta mtu alokuwa akiichokonoa hii ndoa, wallahi ni wewe, mtu mbaya wewe. Akipita kule barabarani, yule shehe na yule hana ushehe yoyote, muumini kwa muumini, huyu kaacha huyu kaoa, hawasali tena msikiti mmoja, hawasalimiani. Sasa yametuka kwa mtume ni kuonesha taa ya Mungu, ukijua si kitu rahisi. Sasa mtume kamwambia Zaidi usiache, lakini mtume anajua Zaidi alivyoondoka, anakuja tena Jibril anamjia mtume na maneno haya, wa idh taqulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah. We Muhammad, we kumbuka ulivyomwambia yule ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha kwa Uislamu na wewe ukamneemesha kwa kumlea. Amsika alaika zawjaka wattaqillah, unamwambia Asimwache mke wake, amuogope Mungu. Amuogope Mungu gani? Na Mungu ndio katangaza kwamba huyu lazima aachwe. Watakhsha nnasa wallahu ahqqu an takhsha, unaogopa watu watasema nini, na wakati Mungu ndio mwenye haki zaidi ya kuogopewa. Mungu akiamua usitizame lauma talaim. Watubdi fi nafsi kama Allah watukhfi fi nafsi kama Allahu mubdi, alafu unayaficha mambo ambayo muda si mrefu Mwenyezi Mungu atayafanya kalenda, atayafanya historia, atayatangaza mpaka haka leo tutasomeana maneno haya. Kwa nini unaficha vitu hivi? Mtume akaona huu mtihani mkubwa, anamwambia Jibril, huu mtihani mzito, basi haina neno, nitasubiri huyo Zaid akija kuacha labda mwaka hivi, mambo yashapoa poa, akishasahau pengine nkaoa, pengine ambia haya zinaendelea. Falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha, hii ndoa ishavunjika na sasa hivi itakiwa umtangazie, uwatangazie na Waislamu, kamchukue mke wako hivi sasa ya Rasulullah. Mtume akaona ili jambo zito, taa ya Mungu na taa ya Mtume. Mara kesho anakuja Zaid, Mungu keshaivunja ndoa ile, anakuja amewaka, ya Rasulullah, waina anta ya Rasulullah, adkhulu ya Rasulullah, naweza nikaingia ndani? Ambia vipi Zaidi, vipi, kuna nini? Ambia lianna Zainaba taliqan taliqan, Zainab kishaachika, nimempa talaka zote, la rajaata fi, simrejei tena, nishamwacha ya Rasulullah, nimeshindwa. Kana kwamba Mtume hajui, ambia basi pole pole, ni mambo ya Mungu yatakuisha. Akamwacha kama siku mbili tatu, kapoa, akamuita akamwambia Zaid, nimekuita mwanangu. Ndiyo babangu, nakusikiliza. Akamwambia kuna mambo nitaka kuzungumza na wewe, utanisikiliza? Ambia sam'an wa ta'an ya Rab, nitakusikiliza hakuna shida. Ambia basi mambo haya sijamuona mtu wa kuyakamata vizuri wewe. Ndiyo ya Rasulullah. Unasemaje? Ambia mimi nataka kuoa. Unataka kuniongezea mama mwingine baba yangu? Anazidi kuita baba, wakati baba ushavunjwa. Tena aitwe vile vile Zaid bin Haritha, asiitwe tena Zaid bin Muhammad. Hiyo ndo dini, ikipitisha maamuzi imepitisha. Sawa ya Rasulullah. Ambia lakini wewe nataka ukaniposee. Nitakwenda ya Rasulullah. Utakwenda Zaid? Ambia naam. Sasa mke ninayemtaka unamjua? Ambia hata simjui ya Rasulullah. Mtume akamwambia mke ninayemtaka mimi ni Zainabu bintu Jahshin, yule mtalaka wako. Mola wangu kaniamrisha nifanye hivyo. Hapo ndo pa kusema inna lillahi. Lakini Zaidi akainama chini akasema, ala, yule nilomwacha mimi wewe ndo unamtaka, nitakwenda kukuposea ya Rasulullah. Mtume akamwambia Zaidi, utakwenda? Akamwambia naam, ta'atullahi wa ta'atu rasul laysa kasan min alma. Taa ya Mungu na mtume si kitu rahisi, nitakutii. Sikiliza vizuri Muislamu. Akasimama akachukua uposi, mguu mosi mguu pili. Alipofika akaanza kugonga mlango, kana yastadhan, hodi hodi, sauti ikasikika, mani tariq, we nani unayegonga? Ambia Zaid bin Haritha. Ndani wasema Zainab wasema alikuwa mume wangu, hiyo sauti nishaijua. Haya, ingia, unasemaje? Akaingia pale, ambia nimekuja kuposa nyumba hii. Ambia unamposa nani? Wewe hapo Zainab bintu Jahshin. Anasema huyu jamaa kachanganikiwa, sikishaniacha huyu. Ambia sio kwa ajili yangu, na kuposa kwa ajili ya Mtume Muhammad mwenyewe. Zainabu akalia na akamuonea huruma Sayyidina Zaid. Zaid, unavyonipenda, mapenzi yanavyouma, umekuja wewe. Ambia nimekuja kwa ajili ya taa ya Mungu na Mtume, kwa sababu Mtume asema faman ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi pepo, mimi nimeweka pepo mbele yangu. Istiqdamu alfadhail, kuna kitu Mungu atanipa na hichi kitu ni ghali, kinahitaji maamuwe. Mathalu dunya kamathali almashriqi walmaghribi mahma izdatta liihdahuma bu'da izdatta liihdahuma qurba. Mimi nataka akhira tu basi. Tena ulama sira wanasema kwa kufunga maneno, Safari hii alivyokwenda kuposa, hakwenda ile face to face, wajhan biwajhi, alikuwa akienda mgongo mgongo hivi. Allahu akbar! Hao walikuwa na elimu hao masahaba. Mkitaka mfanikiwe, igeni maisha yao. Sisi hatuna vigo vingine Waislamu, hawa walokufa hawa ndio wa kujifananiza nao. Hakwenda uso uso, macho amempambazuka kwa sababu mbili. Sababu ya mwanzo, alihofia kumtizama yule mama, sura yake zitakuja dhikrayati, kumbukumbu, ubinadamu. Angalia mashavu yake, angalia dimpozi, angalia akiwa na kile kipini, ndo anaondoka huyu. Nafsi haijamwacha mtu asema hii nafsi siipeleki hapa, si kwa saada ya nafsi, akaizuia nafsi, mujahadatun nafsi, simtizame dhikrayati. Lakini la pili la ajabu, ndio maana lazima tuseme radhiallahu ta'ala anhum, adabu kubwa, hakutaka tena kumtizama mke ambaye ametakwa na Mtume Muhammad. Heshima kubwa hii. Asubuhi alikuwa mke wake, jioni tayari ni mama yake. Angalia hawa mabwana walikuwa wanacheka kama sisi, lakini ndani ya vifua vyao kulikuwa kuna imani kama milima. Watu bora hawa, waja wema hawa. Kanu kama antum wasatakununa kama kanu, wao walikuwa kama nyinyi tu, wakafanya maamuzi, na nyinyi mkifanya maamuzi mtakuwa kama wao. Fanyeni maamuzi ya mkeni, igeni maisha ya masahaba, taa ya Mungu na Mtume. Akamposa akaondoka zake. Wahuni wa Maka wakatangaza, huyo mtume mwenyewe hana utume wowote, Muhammad atakuwa mtume yule. Qad tazawaja mutallaqa ibnihi ya akhi, sikawa mtalaka wa mwanaye. Lakini mtume wa Mwenyezi Mungu hakuyasikiliza, alitizama taa ya Mungu na Mtume Muhammad. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu pale tulipoteleza, atujalie tuwe wafuasi wa mtume na atuingize naye peponi bega kwa bega. Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan muayyadan ma'suma wala taj'al fina wala fi jami'i ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam shaqiyyan wala mahruma. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.